Naam, habari za wakati huu na nikukaribisha moja kwa moja katika Mshike Mshike Viwanjani tupate kufahamu kimichezo kipi kimejiri ndani na nje ya Tanzania. Mimi ni Hashim Ibwe na tuanze na timu ya taifa ya vijana ya Angola imeibuka mshindi wa tatu katika mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa vijana chini ya miaka 17 baada ya kuichabanga Nigeria mabao 2-1 katika mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu uliopigwa leo jioni uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mabao ya Angola yamefungwa na Pedro Capita dakika ya 27 na Zito Luvumbo dakika ya 47, wakati bao pekee la Nigeria likiwekwa kimiani na Wisdom Ubani dakika ya 30 ya mchezo. Mchezaji wa Angola Zito Luvumbo ndiye aliyechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mechi hiyo ya kusaka mshindi wa tatu. Lakini hata hivyo Angola walicheza pungufu kwa dakika 30, kwani kwa dakika 32 za mchezo kufuatia mchezaji Potrio Abrantes kuonyeshwa kadi nyekundu dakika ya 58 ya mchezo. Wakati huo huo, AFCON ya vijana inatarajiwa kufikia tamati Jumapili hii katika mchezo wa fainali utakaopigwa kati ya Cameroon na Guinea majira ya saa 10 jioni uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Cameroon inaingia katika mchezo wa fainali ikitaka kutwaa ubingwa wa pili wa AFCON ya vijana ili kurudia rekodi yake ya mwaka 2003 pale ilipotwaa ubingwa kwa kuifunga Sierra Leone bao 1-0 katika mashindano yaliyofanyika Eswatini, Swaziland. Kwa upande wao Guinea wanacheza fainali yao ya kwanza ya AFCON Under 17 tangu kuanzishwa kwa michuano hiyo mwaka 1995. Kuelekea mechi hiyo ya fainali, shirikisho la soka Tanzania TFF limewaomba mashabiki wa soka kujitokeza kwa wingi katika mchezo huo ili kuacha alama bora ya Tanzania kwenye medani ya kimataifa. Hayo yameelezwa na afisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo akizungumza na Mshike Mshike Viwanjani.
Ya, mpaka sasa kusema kweli, kwanza mashindano yanakwenda vizuri kabisa, na kiukweli kupitia maandalizi ambayo yamefanyika, unaona kwamba michezo yote imekwenda vizuri, salama kabisa. Maana yake yale ambayo tulitarajia kwa maana ya katika maandalizi yetu, maana yake ni kwamba bado hakuna kitu ambacho kimekwenda vibaya. Kwa hiyo ili kwetu sisi ni jambo kubwa, kwa sababu AFCON ni mashindano makubwa. Kwa hiyo yanapokwenda vizuri, maana yake ni kwamba ni sifa kubwa kwa nchi. Tumemaliza mchezo wa kumtafuta mshindi wa tatu, kwa sasa tunakwenda kwenye mchezo wa fainali. Tunasema kwamba ni mchezo ambao pia ni mmoja kati ya ile ambayo itatuongezea sifa zaidi, kwa maana kwamba tumeanza mashindano vizuri, tumeendelea nayo vizuri na tunataka tumalize mashindano vizuri. Kwa hiyo Guinea dhidi ya Cameroon, mashabiki waweze kujitokeza kushuhudia mchezo huu, fainali hii ambayo inachezwa katika ardhi ya nyumbani kwetu. Bahati mbaya Serengeti Boys haikufanya vizuri, haiko kwenye fainali, lakini sio vibaya kujitokeza uwanjani na kuweza kushuhudia fainali hiyo ambayo kusema kweli ni historia kwa Tanzania, kwa sababu ni mara ya kwanza tunaandaa AFCON na fainali hiyo ndio hapo kesho, Guinea dhidi ya Cameroon.
Mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Simba Sports Club wameendelea na kampeni yao ya kutafuna viporo baada ya hii leo kuichapa Biashara United Mara mabao 2-0 kwenye mchezo wa TPL uliopigwa uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma Mara. Mabao yote mawili ya Simba yamefungwa na nahodha wake John Raphael Bocco na sasa anafikisha mabao 14 kwenye orodha ya wafungaji wa TPL kwa msimu huu. Hii ni bao moja nyuma ya Heritier Makambo mwenye magoli 15 na mabao mawili nyuma ya mchezaji mwenzie wa Simba Meddie Kagere na Salim Khamis Aye wa Mwadui FC wanaoongoza kwa jumla ya magoli 16 mpaka hivi sasa. John Raphael Bocco amefikisha mabao 112 kwenye maisha yake yote ya kucheza ligi kuu na ndiye mfungaji bora wa muda wote. Kwa ushindi wa hii leo, Simba imeendelea kusalia katika nafasi ya pili ikifikisha alama 69, tatu zaidi ya Azam FC inayoshika nafasi ya tatu. Baada ya mechi hiyo, Bocco amewapongeza wachezaji wenzie kwa kujituma huku akiisifu Biashara United kwa kuonyesha ushindani mkubwa.
Niwapongeze wachezaji wenzangu kwa kuweza kujituma, kuweza kupambana ili kuweza kupata pointi tatu. Pia niwashukuru mashabiki wetu waliweza kujitokeza kwa wingi toka tufike, wametupokea vizuri mpaka leo, wametusapoti katika mchezo na kuweza kufanikiwa kupata pointi tatu. Biashara walicheza vizuri haswa kipindi cha kwanza, waliweza kumiliki mpira, walijaribu kutengeneza baadhi ya nafasi lakini hawakuweza kuzitumia, na sisi tuliweza kucheza kwa nguvu, tulitengeneza nafasi na Mungu alitusaidia tukapata magoli mawili kipindi cha kwanza. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Tunaacha mchezo huu, tunaangalia mchezo unaokuja.
Katika hatua nyingine, mwandishi wetu Augustine Mgendi kutoka Musoma Mara, baada ya mchezo amezungumza na kocha mkuu wa Biashara United Amri Said na afisa habari wa Simba Haji Sunday Manara.
Kwanza goli ambalo wametufunga Simba dakika za 20 iliwaondoa wachezaji wangu katika mchezo, kwa sababu ni kitu ambacho kilitokea bila kutarajia. John Bocco ametumia uwezo binafsi, lakini mimi nasema nilijaribu kuwaweka vizuri wachezaji wangu warudi katika mchezo. Simba alionekana ametawala zaidi katika eneo ya kiungo mpaka safu ya ushambuliaji. Simba alikuwa bora katika mchezo wa leo. Mimi nasema leo sikucheza katika kiwango kutokana na kwamba kiungo changu chote kilikuwa kimekufa katika mchezo wa leo.
Haupo vizuri katika msimamo wa ligi kuu. Pengine matumaini ni yapi sasa katika kuhakikisha unatoka huko uliko?
Mimi na matumaini makubwa kwa sababu bado nina mechi yangu, mechi zilizobaki ni 6 na mechi 4. Baada ya hizo mechi 4 naenda kucheza mechi moja tena na Mbeya City. Naamini kama nitakaa vizuri na nitajipanga vizuri nitarekebisha haya makosa. Nafikiri bado na uhakika wa kufikisha pointi 47.
Mwanzoni ilionekana kama michezo ya kanda ya Ziwa inakuwa migumu sana kwa timu ya Simba, lakini imefanikiwa kushinda mitatu mpaka hivi sasa na kupoteza moja. Pengine nini ambacho unaweza kueleza wana Simba katika hili?
Tupo katika resi za ubingwa, tumebakiza mechi kadhaa na tunahitaji sasa hivi labda point 6 kukaa kwenye table, na hiyo ndio lengo. Kwa hiyo tumeona hapa kuna points zipo kwenye kanda ya Ziwa na michezo yetu tumemaliza salama kwenye kanda ya Ziwa, tumepata points kadhaa. Kwa hiyo Biashara ni timu nzuri na tunaombea kila la heri, waendelee kupambana ili wabaki ligi kuu next season.
Ni kauli za kocha mkuu wa timu ya Biashara United Mara na msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara. Kutoka hapa Musoma, mimi ni Augustine Mgendi, Azam Sports.
Wakati Simba akiwa kwenye kampeni ya viporo, shirikisho la soka Tanzania TFF limethibitisha kwamba mchezo wa Azam FC dhidi ya Yanga Jumatatu Aprili 29 mwaka huu na ule wa Simba na JKT Tanzania utapigwa Aprili 30 na yote itapigwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Afisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo anatufafanulia zaidi.
Mechi ambazo zilikuwa zimehamishwa kutokea Dar es Salaam, maanake ni kwamba baada ya mashindano ya AFCON ya vijana, maanake ni kwamba kuna mechi ambazo zinarudi Dar es Salaam, kwa maana kwamba mchezo wa Azam na Young Africans ambao unachezwa Jumatatu, mchezo huo utachezwa kwenye uwanja wa Uhuru, lakini halikadhalika mchezo ambao utawakutanisha Simba Sports Club dhidi ya JKT Tanzania pia nao utachezwa kwenye uwanja wa Uhuru. Hiyo ina maana kwamba timu hizo ambazo zilikuwa zinatumia viwanja vya nje ya Dar es Salaam, sasa baada ya mashindano hayo maanake ni kwamba wanarudi Dar es Salaam lakini wakitumia uwanja wa Uhuru.
Mchezo kati ya African Lyon na Mbeya City uliotakiwa kupigwa Jumatatu ya Aprili 29 uwanja wa Uhuru umesogezwa mbele hadi Mei 18 mwaka huu kwa sababu uwanja huo utahodhi mchezo mwingine wa TPL ambao wenyeji Azam FC wataikabili Yanga SC. Shirikisho la soka Tanzania TFF limethibitisha hilo kupitia kwa afisa habari wake Clifford Mario Ndimbo alipozungumza na Mshikemshike Viwanjani. Lakini wakati huo huo, African Lyon inayoshika nafasi ya mwishoni kwenye msimamo wa TPL ikiwa na alama 22 baada ya kucheza mechi 33 inaendelea na mazoezi yake jijini Dar es Salaam kujiandaa na mechi zijazo huku ikiwa hatarini kushuka daraja. Kocha mkuu wa timu hiyo Salvatore Edward Doctor amesema wao bado hawajakata tamaa, wanachotakiwa kufanya ni kushinda mechi zilizosalia ili kujua hatima yao TPL.
Tunajiandaa, ligi bado haijakwisha, ligi bado inaendelea, na katika ligi lolote linaweza likatokea, na katika maisha, sio katika mpira tu, haitakiwi mtu nini kukata tamaa, utakaa mpaka mwisho, kwa sababu hatujui nini kitakachotokea kesho. Kwa kwenye mpira lolote linaweza likatokea. Tulifungwa mechi kama sita ngapi hapa mfululizo, lakini sisi tunaweza tukashinda mechi zilizokuwepo na tukashinda nao na kuja nini wakafungwa mechi ambazo zilikuwepo, lakini katika mpira lolote linaweza kutokea.
Mchezo wa ligi daraja la kwanza Tanzania Bara FDL kati ya Njombe Mji na Dar City uliopigwa katika uwanja wa Sabasaba mjini Njombe umemalizika kwa vurugu zilizosababishwa na wachezaji wa Dar City kutoridhishwa na maamuzi ya mwamuzi wa mchezo huo. Taarifa zaidi anayo Emmanuel Kalemba kutoka Njombe.
Katika mchezo huu Njombe Mji wamechomoza na ushindi wa goli 1-0, goli lililofungwa na mchezaji Steve Mwaijala katika kipindi cha pili cha mchezo. Hata hivyo, wachezaji wa timu ya Dar City wameonekana kutoridhishwa na mchezeshaji mwamuzi Rajabu Mlope, hali iliyosababisha kutokea kwa vurugu.
Walimu na wachezaji wa timu ya Dar City wamekataa kuzungumza na wanahabari huku wakitoa maneno makali na kujaribu kuleta vurugu kuzuia kupiga picha, wakati kwa upande wa timu ya Njombe Mji wamezungumzia tukio hili.
Mara nyingi sana mtu anapokuwa away huwa anafikiria kama anaonewa.
Sisi wenyewe tunatafuta kucheza playoff na hao walikuwa wajitetea kushuka daraja.
Mtendaji wa bodi ya ligi Ibrahim Moyela amesema kwa kilichotokea katika mchezo huu wanasubiri taarifa kama ilivyo taratibu za mchezo itakayoamua nini cha kufanya.
Katika ile ambalo limeweza kutokea leo, basi tunasubiria ripoti ambayo itakuwa imeandikwa kwenye taratibu ambazo ni za kikanuni, alafu itakwenda kwenye kamati husika, alafu ndipo kule yale yote ambayo yatakwenda kufanyika kule, basi majibu yanaweza kupatikana nini ambacho kitakwenda kutokea.
Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Maandalizi ya mashindano ya UMISETA yameanza rasmi huko mkoani Manyara na imeelezwa ifikapo Mei 28 timu zote kutoka halmashauri 7 za mkoa wa Manyara zitawasili rasmi mjini Babati, ambapo mashindano hayo yanatarajiwa kufanyika katika uwanja wa michezo wa Kwaraa. Helen Kawiche ana taarifa zaidi kutoka mkoani humo.
Azam Sports imefanya mahojiano maalumu na afisa michezo mkoa wa Manyara Charles John Maguzu na kueleza juu ya mwenendo wa maandalizi ya mashindano hayo ya UMISETA na kuongeza kwamba wamejipanga vilivyo kushika nafasi tatu za mwanzo.
Mwaka huu tutashiriki michezo yote kama ilivyoainishwa. Kuna mpira wa miguu, kuna netiboli, kuna riadha pamoja na michezo mingine kama vile table tennis pamoja na fani za ndani. Mwaka jana kwenye mashindano ya UMISETA taifa, mkoa wa Manyara ulishika nafasi ya 4 kitaifa. Na ninaamini kwa mwaka huu jinsi tulivyoweka mikakati ya kujipanga, tutacheza kwenye zile tatu bora. Tumejipanga kushika kuanzia namba 1, 2, mwisho 3. Kwa sababu uwezo huo tunao, sababu tunazo na nia tunayo.
Je, lengo la mashindano ya UMISETA ni nini? Charles Maguzu, afisa michezo mkoa wa Manyara, anabainisha.
Lengo la mashindano ya UMISETA ni kuibua, kukuza na kuendeleza vipaji vya wanamichezo hususan wanafunzi walioko katika shule ya sekondari katika nchi yetu ya Tanzania. Na hii lengo limefanikiwa kwa sababu hata sasa hivi ukiangalia Tanzania imeweza kufuzu kushiriki mashindano ya AFCON. Asilimia karibia 70 ya wachezaji wote pale wamecheza UMISETA. Kwa hiyo ni matunda ambayo tunayaona na nchi inapaswa kujivunia mashindano hayo kwa sababu ndio njia pekee ya kuwakutanisha wachezaji wote Tanzania nzima ambao ni wanafunzi wa kuonyesha vipaji vyao kwa ajili ya kuweza kujenga timu imara kwenye kizazi kijacho.
Mashindano ya UMISETA kitaifa mwaka huu yanatarajiwa kufanyika mkoani Mtwara ifikapo mwezi wa 6 mwaka huu. Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Naam, mimi ni Hashim Ibwe na tarejea hapa hivi punde. Endelea kusalia nasi kwenye Mshikemshike Viwanjani. Naam, tumerejea tena katika Mshikemshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Hivi sasa tuelekee moja kwa moja kule Rukwa ambako kukosekana kwa viwanja bora vinavyokidhi vigezo vya soka, makocha wanaofaa kufundisha timu za watoto na uhaba wa vifaa vya michezo kumeelezwa kuchangia kudidimiza vijana mkoani Rukwa. Hayo yamesemwa na baadhi ya wachezaji wa chini ya miaka 15 na 17 wanaoshiriki mashindano ya TFF kwa vijana mkoani humo. Hii ni ripoti kamili ya Sami Kisika.
Wachezaji hao chipukizi wamesema kuwa licha ya matarajio yao ya kujifunza mambo mengi katika mashindano hayo, lakini wamekuwa hawafurahishwi na baadhi ya mambo yaliyokuwa yakiendelea uwanjani.
Kila timu iwe na kocha mwenye anakuwa na organization nzuri pamoja na wachezaji wake, kama Mzee Zakaria. Mzee Zakaria ana organization nzuri kama sisi. Sisi hapa tunakusanyika kwa pamoja, tunafika kiwanjani kwa wakati. Wengine hapo wanawachelewa kufika kiwanjani, wanapewa pointi za bure, mechi hazifanyiki. Kama kuna mechi moja Zakaria hapa tumepewa pointi, tulikuwa tunatakiwa tucheze na Chanji, mwalimu matusi nini. Kwa hiyo hapa nidhamu inabidi itendeke katika mashindano na nidhamu itumike.
Kweli mkoa wa Rukwa viwanja hakuna kiwanja kizuri ambacho kingetumika kwa ajili ya mashindano, ndio kama hivi huu uwanja tunaotumia hapa, uwanja ni mbovu. Cha pili mipira.
Pamoja na changamoto hizo, wachezaji hao wamekiri kuwa mashindano haya yameongezea uwezo tofauti na kucheza michezo mingine huko mchangani.
Maana wachezaji hapa wanatoka sehemu mbalimbali, wengine vijijini. Maana wale vijijini walikuwa hawapati fursa ya kuonekana hata kuonekana katika mashindano haya. Ila yametusaidia wameonekana, yametujengea uzoefu wa kucheza mashindano mbalimbali.
Saidia vitu vingi. Kwanza kujiamini. Nimekutana na watu tofauti sana ambao sijai hata kukutana nao, wengine wakubwa kunizidi, ila nimejijengea uzoefu.
Mkoa wetu hauendi mbele kwa sababu gani? Kwanza ukiangalia marefa, Marefali hawa ndio wanaotuangusha katika hii michezo yetu.
Chama cha soka Sumbawanga mjini SUFA wamesema wamepata ugumu kuendesha mashindano hayo kutokana na kiwango kidogo cha bajeti walichopewa kuendesha mashindano.
Za umri wa miaka 17 zilikuwa 14 na zile za watoto wenye umri 15 zilikuwa 4. Kimsingi mashindano yameenda vizuri, ingawa changamoto tulizokumbana nazo ni upungufu wa hela ambayo tulipata, na kwa sababu mechi zilikuwa ni nyingi, zilikuwa zinahitaji fedha ya kutosha kwa ajili ya kuendesha mashindano haya, hasa eneo la huduma ya kwanza, eneo la waamuzi, eneo la walimu wanaofanya scouting.
Katika ligi hiyo ya vijana Sumbawanga mjini, timu ya Zaka Academy imetoa ubingwa kwa timu zake zote mbili, ile ya under 15 na under 17, baada ya kuitandika 11 FC na Winners FC kwa mabao 2-0 katika michezo yote miwili. Sami Kisika, Azam Sports.
Shirikisho la mpira wa kikapu hapa nchini TBF lipo kwenye maandalizi ya kujiandaa na mashindano ya kanda ya tano ya mchezo huo yatakayofanyika mwishoni mwa mwezi wa sita kwa timu za taifa za chini ya umri wa miaka 16 ili kushiriki kwenye mashindano ya Afrika yatakayofanyika mwishoni mwa mwaka huu. Rais wa shirikisho hilo Fares Magesa anaelezea mpango wa kuziwezesha timu hizo ili ziweze kufanya vizuri kwenye mashindano hayo.
Vilabu. Ukiachilia hilo ni kwamba baada ya kumaliza muungano tunaanza maandalizi ya timu zetu za taifa kwa ajili ya under 16 Zone 5 ambayo yatafanyika mwezi wa sita mwanzoni, na pia tunaandaa timu za watu wazima senior national teams kwa ajili ya kufanya mashindano ya Zone 5 pia ambayo yatafanyika mwishoni mwa mwezi wa sita. Kwa hivyo sasa hivi tunapozungumza hapa timu zetu za wasichana za under 16 ziko kwenye kambi tayari. Timu ya wasichana iko katika Monduli pale katika shule ya Okeswa chini ya Coach Peter pamoja na Dennis. Na timu ya wavulana iko hapa JMK Park inafanya mazoezi chini ya Coach Bahati, timu za under 16.
Taarifa hiyo ya tenis moja kwa moja inatuhitimishia makala hii ya Mshikemshike Viwanjani katika siku ya leo. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi. Mimi ni Hashim Ibwe na nikutakie usiku mwema. Kwaheri.